Hajui aanzie wapi, lakini cha ajabu akawa ameelekezwa aingie hapa ndani, na tulikuwa tumeshamaliza ibada. Kwa hiyo mimi nikatoka ofisini nikaongea nao, nikamwombea yule kijana wake. Baada ya kumwombea akarudi nyumbani, yule kijana wake amefunguliwa na amekuwa mzima kabisa. Sana. Mungu amemponya mwanaye na amekuwa mzima kabisa. Nikuombe mama, usogee hapa mbele, utuambie nini kilitokea, nini kiliendelea na mambo yamekaa vizuri. Karibu mama, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Mama Jolene, ndio mimi ndo huyo hapa. Nilikuwa kazini, binti yangu akanipigia simu kwamba mtoto ulimi umekaza, haufunguki tena na mdomo umebana. Kwa hiyo akaniambia kwamba hawezi kula. Nikafikiri ni joke, mtoto wangu, naomba mtoto wangu apone. Kwa hiyo pale mchungaji pale shemeji yangu akasema sasa mtoto amepona, amini amepona. Kiukweli sisi tumeshazoea ni maji ni mafuta. Sasa pale akili yangu ikasema mchungaji, tukanunue maji. Pale kwanza nikaambia mchungaji, kwani hauna mafuta? Alafu kwanza nikamwangalia mchungaji, hivi ni hiyo sura naiona kwenye bango au ni mtu mwingine? Maana kumuona mchungaji ni very issue kiukweli kwenye makanisa mengi. Lakini mimi nilipata msaada wa moja kwa moja kutoka kwa mchungaji. Kwa hiyo image yangu ilikuwa inaangalia lile tangazo lile yenye iko pale juu. Kwa hiyo kwenye bango. Kwa hiyo nikaona kumbe huyu ndio mchungaji aliyemwombea. Yaani sikupata shida yoyote. Niliamini tu, lakini niliona ni vyema nimletee mchungaji kitenge ambacho alishona na mama pale, akishona shati akisimama madhabahuni.